Naam, ni Machi 7 mwaka 2021. Karibu sana tuangazie vichwa vya habari kutoka magazeti mbalimbali ya michezo ya hapa nyumbani Tanzania. Leo tunazo habari nyingi, kubwa zaidi ni kuhusiana na klabu ya Simba kuwa unbeaten katika mechi tatu kubwa za klabu bingwa barani Afrika katika michezo ambayo inaendelea barani Afrika. Simba walikuwa ugenini dhidi ya El Merreikh ya pale Sudani, wababe hawa pale Sudani. Sasa wametoka nao sare wakiwasubiria kukutana nao Machi 16 katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Karibu sana. Gazeti la Sport Leo akisema heko Simba tutawapiga Dar es Salaam. Kaze sasa awatuliza Yanga. Habari katika picha na mwana Fei Toto Faisalum. Lakini kwa habari nyingine ni vita Manchester United, Kagera Sugar wa chama wa chana na Meke ambaye alikuwa kocha mkuu wa Kagera Sugar baada ya kuwa na matokeo mabaya zaidi. Sport Leo pia kimataifa anasema Arteta bado Arsenal ninayoitaka, haondoki mtu Liverpool. Hii ni baada ya Jurgen Klopp kuwa na matokeo mabaya kidogo kwenye ligi kuu ya Uingereza, anasema hatoki mtu hapa. Gazeti jingine ni la Habari Leo wakisema Simba juu kwa juu, ni baada ya kutoka sare ugenini, sasa akiwasubiria El Merreikh Dar es Salaam. Kagera yazama tena, Maxime aikimbia kocha mkuu wa Kagera baada ya kutimuliwa kule baada ya kutoka kufungwa pale Kaitaba na Namungo. Sasa Maxime out. Yanga mikononi mwa Polisi Tanzania katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara katika dimba la Sheikh Amri Abeid pale jijini Arusha leo katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Nipashe wanasema Polisi Tanzania Yanga vita ya heshima pale Arusha. Simba Sports Club yazidi kutakata Afrika ni baada kubakisha sare ugenini Sudan na kuendelea kuongoza katika kundi A la klabu bingwa barani Afrika. Mzalendo anasema Simba bado tatu tu, Beno Kakolanya afanya vitu vyake. Yanga Polisi Tanzania kazi ipo leo ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Waziri Ummy aipongeza Coastal Union kwa kuipa kichapo Yanga katika mchezo ambao ulipigwa pale Mkwakwani, Coastal Union dhidi ya Yanga. Jamvi la Habari ndilo gazeti letu leo la mwisho kabisa kusema Simba ya bisha hodi robo finali ligi mabingwa Afrika, sasa inaongoza kundi A baada ya sare na El Merreikh ya Sudani siku ya jana. Mwamnyeto kuwekwa kando pale Yanga. Thank you so much for joining with us. Endelea kuenjoy kupata habari za michezo zote kutoka Tanzania hata nje ya mipaka ya Tanzania. Good.